Nisamehe Bwana. Nyenyekea mbele za Bwana. Nini maana ya toba? Unatengeneza moyo mpya ndani yako, moyo usiokuwa na makunyanzi, moyo msafi, moyo mweupe. Wakati wa toba, oh, makorokocho na matakataka yote yanatoka. Bwana anakutakasa kupitia mwanaye Yesu Kristo, kupitia damu yake. Unatakasika, unaumbwa moyo mpya. Na dalili ya kuonyesha kwamba una moyo mpya, ukitoka kwenye mlango tu wa kanisa ama baada ya kuomba maombi ya toba, popote tunapoomba, utaanza kuona ndani ya moyo wako amani. Utaanza kuona hata wale uliokuwa unawachukia sasa unawapenda. Hii ni dalili mojawapo, umeomba toba na sasa Bwana amekuumbia moyo mpya, moyo usiochukia chukia watu, moyo usiozila, moyo usiokuwa na mawaa tena, kwa sababu tayari moyo wako umeshaumbika. Hawa ndio watu wanaomuona Mungu. Hawa ndio watu wanatembea na upako wa Mungu. Hawa ndio watu Mungu wasikiliza hao. Hawa ndio watu ambao wakisimama mahali palipobomoka patatengenezwa penyewe. Sawa tu hata usipopiga makofi. Maombi ya toba sio kitu kingine, yanatengeneza moyo mpya. Unapoomba toba mbele za Bwana, maanake kuna moyo mpya wa Mungu unaumbika ndani yako. Unapotengeneza moyo, unapoomba toba, unaanzisha upya kati ya mahusiano yako wewe na Mungu. Sasa ukishaanza kuanzisha mahusiano mapya wewe na Mungu wako, maanake uwe na uhakika chochote utakachoomba utasikilizwa, hautakataliwa. Kwa nini? Kwa sababu una kanuni zote. Wakati unaomba, Mungu anakutazama moyo wako, anasema naam, huyu mtoto wangu amemaanisha kitu anachoomba ni kweli kabisa, amemaanisha. Kwa unapoanza kusema alipobomoka, cha kwanza kabisa Mungu anachoangalia ni maombi yako. Kwanza moyo. Mungu angalie kwanza sauti. Maana kuna wengine labda Mungu wasikiza, unajua mpaka aombe kwa sauti. Apige makelele wewe. Anajua kwa sauti ndio Mungu anamsikiliza. Hapana. Wakati maombi yako unaomba, cha kwanza kabisa Mungu anachoangalia moyo. Sema moyo. Sema moyo. Moyo. Ukumbuke namna ya kutengeneza malango yako yaliyoharibiwa. Anza maombi ya toba. Yuda, Yerusalemu imebomolewa. Kwani kwa sababu wamemwasi Mungu, wamemchukiza Mungu. Asema utukufu wa Mungu kawaacha. Kwani uliwaacha? Kwa sababu wametenda dhambi. Kwa hamna namna. Ndio anasema malango yenu yamebomolewa kwa sababu wametenda dhambi. Sasa ukifika kwenye level hamna maombi mengine zaidi ya kwanza kuingia kwenye maombi ya toba. Kwa ukiona familia yenu imeharibikiwa ama kuna vitu vimeingia kinyume na wewe ulivyotarajia, ujue kwamba ulimwengu wa roho kuna mahali ulijisahau, na ulipojisahau wakapata mlango wa kupita. Sasa kabla yoyote